Njia ya Ukristo mambo ni mawili. Wacha serikali inasemanga mambo ni matatu. If you are not willing to serve him, ilikuwa kama hiyo. Kumbe hiyo ni good news ulitusomea. Wacha nisome yangu. Wacha nisome yangu. New King James. Andiko yanasema Joshua 24 verse 15. The Bible says, "And if it seems evil to you to serve the Lord." And if, inapoweka jina, unaposoma siku ingine Biblia upate jina if, it is a condition. It is a condition. Onye. Anya ndirio bege tomokie class mikangangwe. Ina kondi? Emine tigo tobege timoki nkogwogochi. Onye. If it seems evil to you to serve the Lord, choose for yourselves this day whom you will serve. Katika njia ya Ukristo mambo ni mawili. Wacha serikali inasemanga mambo ni matatu. Mambo ya Ukristo ni mawili. Either Mungu ama inakwanga hivyo. Either mwangaza ama giza. Inakwanga hivyo. Kwa Ukristo mambo ni mawili. Na kwa Ukristo hakuna siku ebenga enjere emere ocha endo cha obe enjere eria story twasomire iyo gose ne ya fisi ataete kwenda moina isa nyote rimusu na igwete rinde moina ochaka otara namna hii. Ah, no neutralism in Christianity. You must choose. It is a must. It is a must, you must choose. Na setani gakorora ore omong'ora tobwati motu bwokorengereria bwango choose agogochuseri. Chaka gokoretera obonto gete obuya buya. Okorigereria TikTok yona go orete obonto gete bokona goconfuse akili. Bwana goconfuse, bwana goconfuse, bwana goconfuse, kwanyora gwasarekire. Erio ndirio otateneini borongo choose. So choose today. Joshua is telling the Christian, the Israelites, ya kwamba mimi na nyumba yangu nimechagua kumtumikia nani? Mungu. Sasa mimi part yangu nimemaliza. Sasa ni part yenu. Chagua. Fanya uamuzi wa kipekee kama unataka Mungu, kama hautaki Mungu. So ni uchaguzi wa kipekee. Tiga Omonene atokonye. Tunapoendelea na safari ya imani, tujue ya kwamba deni lilikwisha kulipwa kitambo. Alilipa nawiwa naye, dhambi ilitia aliokoa. Tuchague njia ya kipekee, na njia ya kufika ni kuzamishwa ndani ya maji. Hakuna njia ingine, hakuna njia ingine. Njia ni moja tu. Umechoka je, umesumbuka, mwambie Yesu sumbuko lako, walemewa na dhambi rohoni, mwambie Yesu pekee, mwambie Yesu, mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Is the only friend we have. Tutashare na yeye. Surrender your life to Jesus and everything will go smoothly in your life. Kuteseka, tumesema tuko katika dunia ya giza. Tutateswa ndio. Hata anapoenda anaambia wanafunzi wake, shida mtapitia, shida nazo mtakula, lakini kuwa wavumilivu hadi mwisho. Na by the way, mimi naambianga watu hivi. Na wacha, sijui kama itakuwa principle yako, lakini Mimi hiyo ndio inakuanga principle yangu. Ukikaa maisha bila kusengenya, ukae maisha bila mtu hata kukugonga bure, ukae maisha yenye upitii shida, hata ukae hapa usome, hujawahi nyang'anywa hata kitabu, viatu vipotee, mpaka shule ishe, hautajua maisha. Challenges are there to keep us strong in the journey. Kama upitii shida, nataka ujue hivi, haujaanza mwendo. Bado katika Ukristo